Usirekodi mwanangu. Usirekodi mwanangu.
Sikiliza mwanangu,
Sio nimefuata wewe. Unajua umeharibu funga yangu unajua. Umeharibu funga yangu unajua.
Kuna feni juu huko jamani, sio kaumia.
Leo Mungu amesikia kilio changu. Nilipokuwa nakupenda nikiona macho yangu roho ilikuwa inaniuma balaa.
Bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse alama ya kengele subscribe, utakuwa umenisapoti. Tuendelee kusumbua mjini, tuendelee kutanua mabawa. Isimiso mpake jamani. Hii Ramadhani jamani, natafuta content. Content zimekuwa hadi
Mpaka nitakuja tunaziwinda.
Mpaka nimekuja kuziwinda watu simu jamani, hawapigi, hawataki siku kuachana ndo wanafunga.
Da, watu sasa
Leo nimekuja hapa Ngasasi nitafute mtu wote mwenye uhusiano lake ni mchallenge. Kila dada anakimbia naye kutana naye. Mahusiano ya watu yanaonekana hayako salama.
Hapa dada wengi wengi wana mijuba. Kwa hiyo sasa hivi kwanza Ubungo imekauka leo.
Eh?
Ubungo imekauka.
Ubungo imekauka, watu wanafunga.
Milango yote iko empty.
Dada kama yule alotukimbia yule tungempata yule.
Oya.
Eh.
Hapo dada alikuwa anatupa kitu kinoma.
Angetupa kitu yule.
Sababu alipo single yule najua. Wewe pale tu amevaa mjuba lakini
Amini kwamba mwanangu, la content zimekuwa adimu.
Ndugu yangu.
Content. Lakini Mungu
Ila mimi naamini leo hatuwezi kukosa kitu.
Hatuwezi. Poa, sema kuna wadada wanakuja wale au kuna wadada wanakuja. Alafu si Husna yule. Husna mwanangu, Husna.
Eh. Hapa tunapata.
Husna.
Wakitukataa leo tuna leo mpaka kwake.
Husna lazima anipe kitu.
Mpaka kwake.
Inawezekana nikutane na star kaniacha hivi. Husna huyu mwanangu, Husna. Husna ananipa kitu. Jamani, salamu alaikum.
Matajiri.
Dada Husna, uko poa? Nakuona tajiri.
Mambo.
Uko maeneo yako ya kujidai. Umetoka kupendeza uko ma shopping nini?
Kufanya shopping
Sasa Husna jamani, unaona mimi mdogo wako niko hapa content creator, unipe kitu.
Nikupe kitu gani? Mmeanza unataka kunifanyia hivyo
Chochote tu.
Chochote, yani najua
Husna.
Ah, mimi sihitaji jamani. Sasa hivi kugombana na mtu mimi sasa hivi.
Ah.
Kitu chochote bwana, mnipe kitu bwana. Mimi sijaposti mwezi wote huu ndugu yangu.
Ah, hapana. Unajua nini? Mtu kama mimi sina mpenzi, sina yani sina mwanaume permanent.
Huyo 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 huyo.
Husna unatupanga.
Sina mwanaume permanent, sina mchumba wa maana. Ayo utamfanyia prank danga au mchati.
Eh.
Ah, yao wao. Ah, wao. Husna bwana, Husna usifanye hivyo.
Mimi mapenzi na
Sikia, sikia kwanza.
Basi hata rafiki yako basi hata rafiki yako tu.
Husna, sikia. Husna, Husna tupate kitu bwana.
Na Husna tusikize kidogo
Swa huku mtu wenyewe huruma. Ramadhani content zimekuwa adimu ndugu.
Jamani, nimeshaambia mimi sina mpenzi. Sasa tutaongelea nini?
Sasa sikia hata shoga yako. Shoga yako.
Utamfanya ana mpenzi, mtoto tukafunga, mseme mkamgombanisha.
Tumgombanishe sasa, si mpenzi
Kaonekana kapole.
Huyu mpenzi wake wanapendana vibaya, mseme mkamgombanisha. Watu mjini hao wagombanishi na wajua.
Yule dada kafunga.
Amefunga, sio mnali.
Ah.
Tupige na story hata kama na mpenzi wake, tupige na story kidogo.
Jamani, kwa heshima na hapa mumfanyie hiyo, lakini naomba msimharibie mahusiano.
Hatuwezi kumharibia. Sasa tumharibia nini?
Dada Ostazati.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Cute light.
Ah, Cute Light.
Uko poa? Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Uko poa?
Uko poa?
Mashaallah, umependeza. So mkali eh?
Kawaida tu.
Kabisa.
Mm.
Wewe una mpenzi
Na mpenzi ndio.
ila hujaolewa.
Soon.
Soon.
Ah, imeisha kaka.
Dadangu amefunga, ana mpenzi na suni kasema ndoa.
Imeisha.
Sasa dadangu, mchizi naye yuko wapi sasa hivi?
Mpenzi amenyooka.
Yupo.
Mnawasiliana fresh?
Tunawasiliana lakini sio sana kwa sababu hichi ni kipindi cha mwezi mtukufu.
Ah, Ramadhani.
Mashallah, mashallah.
Mm.
Mashaallah jamani, hiki kipindi cha mwezi mtukufu watu kidogo wanatulia, mambo yasiwe mengi. Kwa sasa hivi baba mtu saizi amwasiliani sana.
Tunawasiliana lakini akishafuturu tu.
Kwa akishafuturu jioni anakucheki.
Mm. E, mchana hivi namwacha.
Ah, jamani mnafunga zenu.
Mm.
Lakini anafunga kweli mshikaji?
Anafunga. Naamini kabisa anafunga.
Kwamba unahakika mshikaji anafunga ni uhakika.
Yeye yuko wapi? Yuko wapi kwanza?
Hiyo sasa hivi yuko kazini. Ila yupo.
Ah.
Ah, haiwezekani jamani tukose kitu bwana Husna bwana. Hata kama anafunga jamani.
Unataka kufanya nini?
Chochote tu dada Husna.
Nyoosha basi maelezo.
Hebu sikia, wewe shemeji yako unamjua?
Yule ni shemeji yangu na tunapendana balaa. Si unajua Shem Darling tena.
Mnawasiliana nini fresh?
Si shemeji yangu yani sio na namba yake. Nikimkosa huwa anampigia yeye.
Husna.
Hello.
Eh.
Jamani, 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 sasa sikilizeni jamani.
Aha.
Mimi bwana sitaki kuharibu mahusiano yako bwana. Lakini naomba tufanye kitu kimoja. Hapa mimi mwenyewe nimefunga. Nikimharibia mtu mahusiano yake mwenyewe nitapata dhambi. Kwa hiyo mimi naomba tufanye kitu kimoja. Usi anawasiliana na shemeji yake. Tu huyu ampigie simu shemeji yake amfanyie ki challenge fulani kidogo. Tuone mshikaji anafunga kweli.
Challenge gani?
Ki challenge fulani tu kidogo dogo tu. Si tujue mshikaji anafunga kweli au vipi? Eh?
Anafunga. Anafunga.
Sasa mimi nilikuwa natakaje ujue?
Mpaka namuamini kaka, hiyo itakuwa noma, huyo amefunga.
Ana mpaka namwamini mshikaji, hata mimi nampa asilimia za ushindi. Ila mimi nataka huyu kwa sababu si anamjua. Si anamjua huyu.
Anamjua.
Sasa mimi nataka usi na wewe mpigie shemeji yako. Bwana, nataka kumwambia shemeji, bwana samahani shemeji.
Hapo nimwambie nini?
Mimi naomba kama utojali. Mimi kipindi kirefu sana nilikuwa nakuelewa ila kaza.
Nataka mnigombanie.
Naomba tuonane.
Naomba tuonane kwa ajili ya mazingira.
Naomba tuonane shemeji, mimi leo nimeshindwa kufunga kwa ajili yako.
Jamani, mtaki kunigombanisha na shemeji yangu na shoga yangu.
Sasa kwani tuonane?
Mimi na imani atakataa bwana, mpaka kamwambia huyu ampigie muda wa kufuturu, ndo ampigie, na imani atakataa.
Lakini namwamini shemeji yangu hawezi haribu.
Ya afu tukisha nani baadaye tunampigia tunamtumia video, ndio maana hii kwa planki.
Tuondoke.
Sasa sikia, unampigia mtia ulispika afu mwambie hivi shemeji, mimi naomba tuonane na kuelewaga shemeji yangu, najua unafunga. Lakini sikia, kama vipi mimi nachukua room nalipia uje tuonane. Mwambie kabisa usiache kusema nachukua room.
Sawa.
Tumsikilize jamani shemeji. Cheki alivyoseviwa jamani.
Shemdali.
Shemdali. Jamani anapigiwa hapa, ngoja tumsikilize. Anasemaje?
Hello.
Mambo shemu.
Shemeji, niambie.
Safi za kwako.
Salama kabisa, kwema.
Saumu kali ni mbona unaitikia kinyonge kinyonge?
Ya, hamna sijua funga hii. Swali kali.
Samahani shemeji. Kuna kitu nataka nikwambie lakini naomba usinielewe vibaya. Nilikuwa naomba tuonane na mazungumzo kidogo. Yaani naomba usinikatalie tafadhali.
Mazungumzo gani? Huwezi kuniambia kwenye simu?
Hapana, live ndio itanoga. Alafu ni sehemu moja mawasiliano, nimechukua room kabisa, ni lodge. Naomba uje lodge moja kwa moja. Kuna vitu tuongee uso kwa uso na utanielewa.
Hivi shemeji,
Abe,
hivi wewe unashindwa kuogopa hata huu mwezi kweli? Alafu wewe ni shemeji yangu.
nimeshindwa kuvumilia shemeji yangu. Na nimeona ndio muda ambao utakuwa mbali na cute. Nikaona nitumie
Muda gani mwanamke gani usiogopa mwezi wewe?
Naomba nisikilize.
Watu wengine wakoje?
Yaani inatakiwa
Ah, wewe kanyoka kaka, kanyoka.
Haya, watu wana imani zao jamani, watu wana imani zao.
Kanyoka.
Ah, mpenzi unaye.
Niliwaambia.
Mashallah, umwezi.
Uogopi mwezi huu?
Bwana
Kaka hapo nimeamini anaolewa.
Uogopi mwezi huu?
Kaka, kaka.
Au kakata simu. Ah, jamani, Mapenzi ya kweli yapo.
Kaka anaolewa. Anaolewa.
Ndio maana mpenzi wake tu ameambiwa muda wa kufuturu wanaongea. La sivyo anakausha.
Ah. Oya.
Nimewaambia.
Ila umesema kweli.
Amenyooka.
Ah, mshikaji anaelewa nyie.
Unaweza kwenda.
Ah, bana sijalizika. Yaani kweli wewe sina maana haya una
Mimi sina hata mchumba.
Usitaka wewe basi.
hata mchana.
Yaani natafuta hata mwezi wa Ramadhani apatikane hata mmoja hata anipende. Kama sio una shida gani na mimi?
Wa dada cute jamani amenyooka jamani. Ah, wa kwako. Anapiga huku.
Anasema huko.
Karudi.
Yes babe, mambo.
Safi kabisa. Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Na uko nyumbani?
Vipi kwani?
Okay, kuna jambo nahitaji kutuongea lakini nitakuambia baadaye.
Kuna nini?
Hamna chochote, baadaye tutaongea.
Bwana babe, niambie sasa hivi.
Hamna chochote mama, baadaye tutaongea. Uwe na mchana mwema.
Babe,
Yes, baby.
niambie tu sasa hivi. Mimi niko free.
Hamna, kuwa na amani. Baadaye tutapata muda tutaongea vizuri.
Okay, sawa mume wangu, hamna shida.
Haya, mchana mwema.
Haya.
Nataka kusema Husna unasemewa.
Jamaa anaogopa jamaa.
Husna unasemelewa.
Jamaa anajiogopa huko.
Mama mama mama.
Jamaa anaogopa kwanza da. Wifi anaweza kaasha kiingilio.
Jamani jamani, ila tutamwona nini? Tutamwambia watu tulikuwa tunashoot bwana.
Tutaongea hata baadaye.
Tutamwambia tulikuwa tunashoot jamani.
Tutamtumia hata content.
Mshikaji anataka kusema.
Ndugu yangu sisi tuwaache waendelee.
Halo. Oh, karudi huku, karudi huku. Mama mama mama.
Shemeji anapiga tena.
Shemeji,
Shemu wangu.
Ah, nilishindwa kuelewa vizuri. Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa naomba uje lodge moja iko mawasiliano hapa inaitwa Upendo. Na nimeshalipia kabisa kwa sababu ya mazungumzo yangu mimi na wewe.
Lakini ni mazungumzo gani ambayo yanaweza kufanyika guest na wewe?
Wewe mtu mzima, ni chenye uelewi. Unataka mimi na nimeona huu mwezi mtukufu kiucha atakuwepo mbali na wewe, na nichukue fursa hii nikupigie. Naomba nielewe, naomba basi uje. Usikose tafadhali.
Mbona kama unataka kunichoma wewe?
Sikuchomi. Yaani kiufupi mimi ninakupenda na nakutaka. Naomba uje tuongee.
Okay. Nakuja mara moja.
Nimefurahi. Ya sawa. Ukifika niambie, hebu nikutumia location hapa.
Haya.
Mama we.
Bwana atakuwa tu anazingua bwana ZOMPA bwana.
Mbona ni cute jamani, cute au sije ukajirusha huko.
Cute, cute tulia.
Cute tulia. Mbona mshikaji ile tu tunampa maua yake tena eleweki.
Hivi kweli jamaa. Jamaa bwana.
Mama ama tunamtumia bwana video, tunamwambia tulikuwa tunashoot bwana content.
Hii ni content bwana, si ndio? Hii content tu.
Namwambia tulikuwa tunashoot.
Content tunamwambia tulikuwa tunashoot.
Yaani mimi najikaza siongelee siku nzima mpaka muda iftari yeye ana
Lakini hajakubali, amekubali kutu wito, hajasema kama anakubali bwana.
Kana miss yani
Ila jamani, sitonikumbanisha na ndugu zangu.
Tunamtumia video, tunamtumia video.
Hatuwezi bwana.
Sitopenda kweli, yaani sitopenda.
Hatuwezi.
Basi tumtumie video tunafanyeje jamani? Tumtumie video tumwambie watu tulikuwa tunashoot na kutania.
Tu mimi nataka twende, mimi nataka twende kwanza lodge.
Lakini atamind.
Hata kama je atakuja.
Atamind. Ah, tuishie hapo bwana. Wewe bwana cute kasha kuchanganyikiwa.
Twende bwana Zompa twende.
Saumu itaanza kuwa kali.
Hamna bwana.
Uko sawa? Uko sawa? Kwa hiyo tuende mpaka lodge.
Zompa twende.
Twende.
Mimi nataka kuona uaminifu wake uko wapi.
Tufanyeje?
Mimi nataka nione atakachokifanya huko.
Jamani, kwani tusiishie hapo tukamnani tukamwambia bwana tulikuwa tunashoot.
Wanaume.
Twende bwana.
Tu tumsikize yeye, wewe unasemaje wewe kama wewe?
Jana cute twende.
Wewe unasemaje wewe kama wewe?
Mpigieni simu mwambie ni challenge.
Tuambie tumwambie ni challenge. Lakini atamind.
Atamind sasa afu mlio.
Lazima atajua kwamba tunamfanyia hivyo afu mwezi mtukufu.
Ataona utoto.
Hapa twende lodge. Tukifika lodge tuone kama atakuja na akija atafanyaje?
Yeah. Mimi nataka twende Zompa.
Bwana usina wote kuja kusababisha balaa bwana. Mimi nishaona dalili mbaya mwanzenu.
Kwa hiyo
Nishaanza kuona dalili mbaya.
twende lodge. Twende.
Nani cute, nishaanza kuona dalili mbaya.
Mimi sipendi chochote. Nataka tu nione uaminifu wake uko wapi.
Kwa sababu mshikaji kashakubali anasema anakuja.
Maana yeye amenitoa nyumbani kwake na kunipeleka kwetu kwamba sasa hivi ni mwezi mtukufu, tukishamaliza mwezi ndo nitarudi. Yeye Loji anaenda kufanya nini? Nataka kujua Loji anaenda kufanya nini na rafiki yangu. Na kwa nini
Ah.
Ah, lakini si anasikiza amekubali tu wito.
amekubali? Sawa tu tukasikilize wito wake.
Ah, bwana huko itatokea shari bwana huko.
Halo.
Mimi naona dalili mbaya.
Sasa mnasemaje?
Anko Zompa, Zompa twende. Twende.
Usimuona mwanangu mazingira jinsi yalivyo.
Hawezi bwana.
Mwangalie shemeji yake mwenyewe jinsi alivyo.
Sasa si content,
Mshikaji inawezekana
Watu wa shemeji anaweza akashindwa kuna nini kwenye
si content tu kaka. Si content tu.
acha bwana wewe usina acha kwamba. Uona kuja kusababisha balaa.
Lakini namuamini sana. Twendeni, nadhani watu kufanya kitu kibaya.
Ango twende.
Sikia wanangu. Kwa tunaondoka.
Twende.
Lakini wanaume shogangu hawaaminiki. Twende tukamuone leo shemeji ni yupi? Yaani ile ndio picha yake halisi ambayo tutaiona leo. Si ndio?
Hem, ngoja ukigundua nani mazingira yameenda tofauti utafanyaje kama wewe? Sasa cute anataka alie, mimi jamani loji tusiende jamani.
Ah.
Ah, atatokea.
Zompa mimi nataka twende, Zompa twende.
Ah, jamani, Cute wewe ndo mwenye hili game. Twende tusiende?
Jana cute twende.
Alishakataa tokea mwanzoni.
Ila mimi namwambiaga bwana shemeji hajatulia. Leo nataka twende tukaone atafanya au atafanya. Twende tu cute.
Twende.
Ah, wewe na usa kumbe wewe usa kumbe ndo mchonganishi, ulishaanza kumharibia.
Atafanya nini cute Husna?
Kwa hiyo ulikuwa unamwambia hajatulia.
Mimi nimekubali, twendeni.
Ila unamwamini, si ndio?
Twende.
Eh, namwamini, twendeni.
Sawa.
Twendeni.
Sasa anaongea twendeni inatoka. Twendeni anashindwa kuhema jamani. Sasa akazimia jamani, mwezi mtukufu mimi naogopa nyinyi.
Nampenda shoga yangu, nampenda vipi?
Eh? Kwa hiyo tunaenda. Sasa sikilizeni, mmoja hapa request hapa. Mmoja request. Tafuteni.
Mawasiliano ile lodge, Ile lodge nilomwambia.
Tafuteni. Unaijua kweli? Ipo? Eh?
Itakuwepo.
Husna atakuwa anaijua.
Husna unajua kama kuna lodge inaitwa Upendo?
Husna anaijua hiyo.
Mimi nikajua umeitaja tu jina. Unajua kuna lodge inaitwa Upendo?
Eh.
Ipo kweli?
Mhm.
Sikia request hapo tuingie. Jamani ana request tunaingia tukamsikilize. Mshikaji shemeji yetu, je, yuko tayari kuvunja swaumu kwa ajili ya shemeji yake? Mimi naogopa nyinyi. Mama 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 mama.
Request gani bajaji?
Ni mtu Kigali bwana. Kigali si tunaenda hapo wote. Eh? Eh?
Sawa.
Jamani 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 jamani. Ame request bwana, usijitupe bwana, yaani mimi usinaantisha basi tusiende jamani.
Au sina na noma.
Asije akajirusha huko, umeona anashachanganyikiwa tayari jamani.
Hawezi jirusha hapa.
Husna jamani kashatoka mchezoni jamani.
Hawezi kujirusha bwana.
Eti Husna cute.
Ah, cute.
Amefika. Amefika.
Twendeni.
Bolt yo.
Twendeni. Tushikeni. Ila jamani mimi naombeni jamani. Tuwashikie hapa. Tushikie hivi. Tushikie hivi. Ya jamani mimi naombeni jamani nyie bwana. Nyie bwana huko isitokee shari bwana.
Mimi sitaki shari, tunampima mtu imani yake.
Mimi na mazingira nishaanza kuyaona mazingira hayaeleweki jamani.
Bwana Dausi hataki mahusiano kwa sababu ya mambo haya.
Mahusiano mimi na mimi vitu maji na mafuta, mimi na bwana wapi na wapi. Naweza kumsumbua mtoto wa watu bure. Kichwa changu chake kina mambo mengi. Cute.
Huyo hem kaa naye karibu.
Asitaka jitupa tukakata kesi.
Yaani jamani cute ametoka mchezoni kabisa. Na mimi mpaka naanza kuogopa kiamu.
Mambo yashaanza kuwa mengi, mambo
Ila Husna mimi ndio maana nimesema kama wewe unaona shoga yako anaweza kaenda kuleta shida, tusiende jamani.
nilikwambia leo hatuwezi kukosa kitu.
Amefunga, ujue nini mtu amefunga, tusije tukaenda kusababisha balaa bwana huko. Uwezi?
Najua hawezi kufanya hivyo, hawezi kufanya chochote.
Unamwamini?
Namwamini sana.
Leo Zompa tugondoka bila kupata kitu leo Zompa.
Namwamini.
Ah.
Sasa mwanangu mimi nimefunga afu naanza kuona dalili mbaya mwanangu. Wewe umeona Husna mwenyewe.
Wanaume mtoto watu dhambi.
Hii dhambi kaitaka Husna. Husna kwa nini awasiliane na shemeji yake? Kwa nini Husna awasiliane na shemeji yake?
Gari iko wapi?
Kwa nini?
Afa msevu shem darling.
Eti kamsifu shem darling. Husna wewe balaa umesababisha wewe. Ana
Lakini jamani, si maana wenyewe. Mimi ningekuwa ni mawasiliano yake hapa kabla, si ningesikia naongea. Haja mimi ndo nimemwambia aje sehemu fulani. Si ndio?
Yeah.
Eh.
Hebu mpigie huyo dereva.
Dereva yuko wapi?
Mimi naogopa jamani, naogopa jamani. Hey. Dada yangu cute swaumu ishakuwa kali.
Wanaume ni watu. Maana mahusiano siyatakaji.
Mama yangu eh.
Wanaume sio watu hata.
Tuampigia dereva jamani, anafika sasa hivi. Tuelekee huko Upendo Lodge.
Hadi kijasho kimeweza kunitoka ile. Ah, sawa, nimekuona.
Hey. Jamani tuko wengi, Stuart tumempandisha bajaji. Sijui boda. Sasa hapa anze, mimi nataka nikae katikati, anze nani?
Mhm.
Husna anza wewe basi.
Nianze? Ah, okay. Halo.
Mimi nitakaa katikati.
Nimempigia ni Black, sasa sijui yuko wapi.
Tunakaa watatu hapa.
Ngoja nimempigia.
Husna naye bado request mgari mkubwa wewe, najiona isa mtu na nusu. Ah. Niweke mtu kati.
Ngoja nimpigie aje achukue.
Kwa hiyo my brother. Ingia dada. Hamna taa au mganga?
Kaka, mwanga upo
Hamna taa, pata kimwanga kidogo. Mwanga upo?
kupata vizuri naona.
Ah. Ah, leo kazi tunayo jamani, mimi naogopa.
Mimi sitaki tu shogangu anichukie. Sitaki shemeji anichukie, nadhani shemeji atanichukia kama yangu.
Cute yetu tunachukia. Jamani, dada yangu ana stress jamani. Mimi bwana jamani, ndio maana nimesema kama vipi tuishie hapa hapa. Tumwambie tu mshikaji bwana, alikuwa anakutania mambo yaishe au